Kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri, na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.
Karibu tena kwa mara nyingine, siku nyingine tumekutana tena katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Awali ya yote ni kusalimie kwa lugha ambayo tunaambiwa watu wa peponi ndio ambao tutakuwa tunazungumza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jukumu lako ni kuitikia salamu hiyo, kisha baada ya hapo nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi ambacho kila leo tunajifunza mengi. Kama unadhani unajifunza peke yako, hilo ni jambo la uongo. Hata mimi hapa mbele ya kiti changu najifunza, nyuma ya kamera Sheikh Abubakari Ali anajifunza, nyuma ya kamera ndugu yangu Swaleh anajifunza, lakini pia Shamsi Nyamoga yupo nyuma ya kamera naye anajifunza. Sheikh, kwa siku nyingine tena tumekutana hapa, karibu sana katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Si vibaya japo wewe ni nyumbani hapa pia ukakaribishwa, na ndio Uislamu na ndio uungwana. Nikupe nafasi tena umsalimie mtazamaji aweze kusikia sauti yako kama uko vizuri, kisha tuendelee na kipindi chetu kizuri cha Qur'ani na Maisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji wa Africa TV nimeitikia salamu hiyo, ingawaje naamini na yeye ameitikia. Sheikh, karibu tena. Kama nilivyokuambia awali, tupo katika kipindi kizuri cha Qur'an na Maisha, tupo katika EDA Sheikh, alhamdulillah. Kipindi kilichomalizika hapo tumepata kuona na ukatutolea mifano mingi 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 kuhusiana na hili jambo la EDA. Kubwa ambalo tunataka kulizungumza leo ni kuhusiana na EDA, na ni moja kati ya jambo la msingi. Sheikh, kwenye EDA kuna mambo mengi. Wakati nafunga kipindi nimekwambia kuna mambo mengi yasiyofaa kwenye EDA. Sijui ni utaratibu wa watu fulani ama ni utamaduni. Ni jambo la kawaida ukimkuta mwanamke yupo kwenye EDA. Hapa sasa tunajumlisha yote, baadaye tutazi hiyo ya kufiwa au ya kunini, anavaa nguo nyeusi ndani kakaa na ananyolewa kipara. Sasa sijui huu ni utaratibu ambao shekhe upo katika namna gani? Uislamu kweli lile chekeche letu linapitisha hizi tamaduni ambazo ulisema tunakuaga na chekeche.
Kwanza eda ya kuachwa haina masharti yayo kabisa, haina hata sharti la kuacha mapambo halipo kwenye eda ya kuachwa.
Wanajipamba kama kawaida,
Kwanza anatakiwa asaa ajipambe, amshawishi mume ili ndoa irudi.
Kama hii na chole
Amvuruge, amchanganye,
amchanganye ili afike sehemu aseme da nakiacha chombo kile.
ili ndoa irudi. Kwenye kama tulivyosema, ukiangalia Uislamu umezilinda ndoa kwa staili nyingi, yani kimya kimya. Nilisema ile neno kwenye kipindi fulani hivi, alafu hukuniuliza, yani nikalifafanua.
Talifafanua hapa,
Lakini ukiangalia mwanamume anatakiwa asimuache mke akiwa amekutana naye kimwili.
usimwache mkeo.
Yani katika kipindi kile baada tu ya tendo la ndoa, usimuache mpaka apate hedhi. Sawa? Lengo ni usije ukamwacha na ujauzito ukamsababishia eda ndefu. Sawa? Lakini pia akishapata hedhi usimwache akiwa ndani ya hedhi.
Lengo nalo hapo,
Pia utamsababishia eda ndefu, kwa sababu imalizike hedhi hii itakuwa iko nje ya eda.
manake anatakiwa aanze nyingine, azitafute tatu kama yule binti.
Aanze nyingine ndio azitafute tatu baada ya hii, utayari umemrefushia. Sasa ukiangalia tu hapo kama kumetokea ugomvi, lakini ugomvi wenyewe umetokea Bwana Ayubu, jana usiku mambo yalikuwa mazuri nyumbani, asubuhi mke akakuudhi. Sawa? Huwezi kumwacha sasa hivi kwa sababu jana mambo yalikuwa mazuri.
Mambo yalikuwa mazuri.
Usubiri mpaka apate hedhi yake, pengine hedhi yake ni baada ya siku kama 20 hivi. Hivi huo ugomvi haujaisha tu, utakuwa umeisha
Umemalizika. Kwa hiyo subira hapo, mwanamke kama ndoa yake bado anaipenda, utafanywa mambo shekhe hapo mpaka useme hiki nini.
kabisa. Sasa hiyo ndio inalindwa ndoa kimya kimya
Ndio hiyo ule kimya kimya uliniambia, falsafa yake ndio hiyo.
kimya kimya, ndio hiyo. Ukija kwenye eda, kwenye ada hedhi, kwa mfano mwanamke ndio hivyo, labda amekuudhi leo, mmegombana usiku, anapata siku zake, huruhusiwi kumwacha mpaka amalize. Ana siku 10 pengine kwenye ada yake hiyo.
Hiyo kimya kimya
Huo ugomvi utakuwa haujaisha.
unaisha Sheikh.
Haya, ikitokea sasa yote haya yamekamilika, au pengine haya kukamilika ukamwacha tu, ukaacha kufuata huo utaratibu. Ukimwacha hutakiwi kumwacha zaidi ya talaka moja. Halafu hiyo talaka moja ukimwacha abaki nyumbani bado. Sawa? Na bado hapo nyumbani wewe una wajibu wa kufanya kila jambo la kisheria katika yale matunzo ya mwanamke, wajibu wako, chakula, nini nini.
Ule wajibu wako.
Sawa bwana. Hivi kwa siku hizo mtakazoishi hapo, ugomvi huo bado utaendelea?
Umemalizika. Nimegundua ugomvi unakuwaga ni ule unaenda kwenu, akishaondoka eda utaipata.
Talaka ewa. Tukishaharibu utaratibu wa Qur'ani, ndio mambo yanaharibika, tunaharibu maisha.
Ndio tumeharibu maisha.
Kwanza, ugomvi unatolewa nje ya nyumba, unakwenda kwa watu na nini. Kosa lilikuwa ni dogo, lakini linakuwa kubwa. Kwa sababu gani? Ayubu kalijua, Swalehe kalijua, Bakari kalijua, kuna mwanamke jirani kajua. Na hili jambo ndio linawaumiza sana, hasa wanawake, kwa sababu mwanamke atakapogombana na mumewe anaanza fujo za kwamba aachwe, na pengine anaanza kuchukua vitu vyake, anaondoka zake kwao. Kwa hiyo majirani wote watajua kwamba fulani amegombana na mumewe na amekwenda kwao. Wewe niambie atarudije hapa?
Arudi tena, pengine unamtoa kwa dharau, watu wametoka nje kabisa.
He, aibu
Ile aibu tu ya kibinadamu, maumbile ulisema wanadamu ni kawaida, kuna maumbile tunayo.
kurudi itakuwa ngumu sana. Na ndio wakati mwingine talaka zinatoka, halafu tunashindwa kurejeana kwa sababu ya namna tulivyoachana.
Sio talaka ya wema Sheikh. Wewe umetufundisha hii talaka ya wema ndio tunaishi nayo.
Sio talaka ya wema. Kwa hiyo tunazungumzia kwenye eda. Eda ni moja katika zile njia za kuzilinda ndoa. Kwa maana hii eda, mwanamke akae nyumbani, asitoke, uendelee kumpa wajibu, na anaruhusiwa kujipamba, ni ili ndoa irudi,
Kumbe msingi wa eda pia ni kuimarisha ndoa.
kuimarisha ndoa. Na ndio maana zikawekwa, na ndio maana marufuku kuziacha zote tatu.
Ndio najua leo Sheikh.
Kwa maana yake nini? Sababu ukiacha tatu kwisha, hiyo shughuli imeisha.
Shughuli imemalizika.
Kwa hiyo ni marufuku kuacha tatu. Acha moja,
Pumzika, mpe nafasi.
pumzika, pe nafasi, na wewe jipe nafasi, mkirejeana alhamdulillah. Pengine baada ya kurejeana, baada ya talaka moja mtakaa miaka 10.
Kadumu. Na mifano hiyo ipo Sheikh, ipo hiyo mifano.
Ikija ikitokea labda nini mmeachana tena, mnabaki humu humu nyumbani. Ukija ukimrejea, mnaweza mkapiga tena miaka 10 mingine. Haya tena itafikia wakati tena hata hamwezi kuachana tena. Mshakuwa wazee, mnaachana nini tena?
Sasa Sheikh, kwa huyu ambaye yupo katika eda ya kuachwa, nadhani ndio tu mifano mingi umeitolea hapo, ambaye anaruhusiwa kujipamba, ambaye anaruhusiwa kufanya chochote mradi kumshawishi pengine mumewe ajitafakari.
Ndio.
Vitu gani yeye hatakiwi kufanya?
Asiolewe.
Asiolewe akiwa yupo kwenye
Kwenye eda. Wala uchumba, hakuna uchumba wala nini. Yaani hata ahadi hairuhusiwi.
sasa kwenye maisha yetu mwingine hapo tunatafuta faraja hapo. Mwanzo nimeachwa, naomba tuzungumze, nipe company kidogo shekhe.
Hairuhusiwi, hairuhusiwi kabisa.
Usiolewe.
Yaani hata uchumba ni haramu hapo. Huyu mke wa mtu unamchumbiaje?
Sasa mke wa mtu hata ikiwa talaka ya tatu, kwa sababu si yupo ambaye anaacha talaka ya tatu.
Ikiwa ya tatu hiyo ni nyingine.
Sasa huyu ambaye yupo katika talaka tatu na kuna mtu anamtaka shekhe, yeye ana utaratibu gani?
Hicho kipengele sina hakika nacho, lakini pia bado hairuhusiwi kumposa mpaka amalize eda.
Mpaka naye amalize.
Yeah. Na ninachokumbuka kwenye eda ya kufiwa, eda ya kufiwa mtu unaweza ukapeleka majeshi, lakini kwa njia ya mafumbo.
Sio watu changanya. Unapeleka majeshi?
Lakini kwa njia ya mafumbo. Yaani huruhusiwi kumposa waziwazi.
Huyu ambaye amefiwa, yaani mumewe amefariki, tuliweke hivyo ili mtazamaji atuelewe.
Amefiwa, amefariki, mumeo amefariki, yuko kwenye eda, huyu unaweza ukapeleka posa ya mafumbo, lakini mara umepeleka kanga,
Sasa hivi mnafanya sana watu wa pwani. Sisi watu wa bara tunajuaje hayo mambo?
mara umepeleka kitoweo, mwanamke anaona huyu mbona aleta kitoweo, tayari anapata hiyo picha. Lakini usiende kumwambia bwana, mimi nipo hapa nasubiri umalize eda ili tu, hairuhusiwi.
Wewe inaitwa mafumbo hayo.
Wewe mafumbo, tumkanga, inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Wewe tuma tukanga.
Unamwambia inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Alhamdulillah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie umalize eda ndugu yangu. Umalize eda inshallah, Mwenyezi Mungu akujalie umalize.
Au kanga inakuja imeandikwa kila linalokufika mshukuru Mungu, inshallah mambo mazuri yanakuja.
Aiyo, mambo kama hayo.
Sasa yeye akipokea, akisoma ule ujumbe, ishara inamfuata. Huyu
Lakini katika upande wa kuachwa sikumbuki kipengele cha kwamba kuna ruhusa yoyote hata kwa yule wa talaka tatu. Nikikipata inshallah tutakikumbusha hata kwenye vipindi vya mbele.
sawa. Shukrani sana. Sheikh, nadhani kwenye hii eda ya kuachwa umeielezea vizuri sana tangu tulipoanza na haina mambo mengi, ukatufafanulia. Eda ya kufiwa utaratibu wake upoje? Kwa sababu ule ulitueleza miezi mitatu kwa huyu, miezi mitatu kwa huyu, miezi mitatu kwa huyu. Ya kufiwa nayo ili tujikite huku tukija tu.
Hata eda ya kufiwa Sheikh Ayubu haina mambo mengi. Mambo mengi tunaleta sisi tu.
Kwenye eda ya kufiwa kuna mambo mengi Sheikh, kwenye jamii yetu hii.
Tunaleta sisi, lakini eda ya kufiwa ndio haina mambo mengi kabisa, kwa sababu eda ya kufiwa haizingatii hedhi.
Tofauti na ile ya kule.
Na ile eda ya kufiwa inazingatia siku tu. Mwanamke atakaa miezi 4 na siku 10.
Hiyo ipo hivyo.
Ipo hivyo.
Miezi 4 na siku 10.
Anatoka hedhi, hatoki hedhi, ni miezi 4 na siku 10 tu. Kinakuja kipengele cha mjamzito.
Iwapo akiwa
Mjamzito mpaka ajifungue.
ambayo nayo inarudi kule mpaka ajifungue.
Inarudi kama kule mpaka ajifungue basi.
Sasa shekhe, kwenye hii hapa hii ya kunini, kwa nini nimekwambia na mambo mengi? Sisi Waswahili mwanamke anashinda na nguo nyeusi. Kwa hiyo yote miezi 4 hiyo kisa tu amefiwa, na wengine ananyolewa nywele shekhe kabisa, kipara shekhe.
Mwanamke kwenye eda ya kufiwa, kilichotajwa na sheria ambacho pengine ndio hicho kimesababisha watu wakazusha mambo mengi hayo, mwanamke anatakiwa kuacha mapambo, asijipambe.
Asijipambe. Tofauti na ile uliotuambia ajichole chole
Mambo ya uzuri yote yabidi ayaache.
abaki kawaida kabisa.
Usafi wa kawaida. Usafi upo, usafi ni sheria, usafi ndio dini yetu. Mwanamke haruhusiwi kuacha usafi akiwa kwenye eda.
Aendelee kuwa safi kama kawaida.
Yes, aache, yani usafi na uzuri vitu viwili tofauti.
Usafi na uzuri. Atuambie usafi ni
Anatakiwa aache uzuri, sio usafi.
maana kuacha uzuri ni kujiremba, chora mapiko,
Kujichora mara wanja, mara si rangi za midomo, mapiko, anavaa nguo za meremeta na nini,
rangi ya mdomo, kulushia. Ukipita dirishani hapo nasikia
huo uzuri wote anatakiwa uache, lakini asiache usafi. Alafu nani alimwambia mwanamke anakata nywele bwana? Mwanamke akati nywele.
kipara, wanakula kipara Sheikh.
Sijui labda kwa pengine watu wengine wale wanachukulia kwamba nywele kwa mwanamke ni moja katika mapambo, lakini nywele nazo zinatengenezwa ili ziwe mapambo. Kama nywele zitakuwa katika, halafu nywele mwanamke mwenyewe amezifunika, zinakuwaje mapambo?
Zinaingia vipi moja kwa moja katika mapambo?
Hakuna sababu ya kumnyoa mwanamke nywele zake, wala hakuna sababu ya kumweka mwanamke kwenye kipembe cha nyumba, anakaa huko kwenye kikopesa huko giza, anaitwa kizuka kabisa, kutwa nguo imefunikwa imevutwa mpaka hapa, hata watoto wake anazungumza nayo yuko ndani ya nini?
Peke yake anatengwa, kizuka anaitwa. Kizuka. Subhanallah.
Hapana. Haya yote haya ni mambo ambayo yamezidishwa kwenye eda. Eda mwanamke aache mapambo,
Asijipambe tu, lakini ule usafi wa kawaida, kate kucha.
asijipambe, lakini mwanamke aoge, akate kucha, achane nywele zake. Sawa bwana. So mwanamke anakaa na chawa, akikaa kwenye eda wanawake mpaka wakitoka wanachawa kama nini. Hairuhusiwi.
Shukrani sana Sheikh, tutarejea Sheikh, utarejea hapo ulipoishia, utanikumbusha.
Katika naam. Ndio.
Mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana, lakini kwa sasa hivi ni kupeleke mapumziko mafupi kwa ajili na wewe hapo ulipo uweze kupumzika kidogo, ujinyooshe ili shekhe anapokuja kuongea upokee mengine. Nimefurahi shekhe ulivyosema wanawake wana machawa, yaani mtu unaenda kumtazama unaondoka na chawa. Twende mapumziko alafu tutarejea mtazamaji.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumibashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumibashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea. Kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Tupo katika kipengele cha eda na tupo katika kipengele cha eda na sasa hivi kwenye eda AB tupo kwenye B, ile eda ya kufiwa. Tumetazama eda ya mtu aliyeachwa, lakini eda ya kufiwa Sheikh atuambia hiyo ipepesi maneno ni miezi 4 na siku 10. Labda itokee mjamzito atasubiri ajifungue. Sheikh, kuna neno ulitaka uzungumze kama utalikumbuka pale tulipoishia, ama niendelee mimi, nipe ruksa hiyo.
Endelea nikikumbuka.
Sawa Sheikh, sasa katika hayo umeweza kututoa ukakasi kwamba kinachotakiwa ni usafi na wala sio kujiremba. Kwa hiyo yule kizuka ambayo watu wanayafanya, chujio letu lile linachekecha na kusema kwamba hapana, hiyo tunaitoa. Lakini Sheikh, kuna ule utaratibu wa kuoga ule ambayo hii nayo inaingia kote kote. Baadhi, nasema baadhi kwa sababu sio wote, watu wasitunukuu vibaya. Kuna baadhi ya mashekhe ama maustazi, sana sana wanakuwaga maustazi, mashekhe inawezekana mbali sana. Maustazi hawa walimu wa madrasa, anapewa jukumu la kwenda kumuogesha yule ambaye anamaliza eda. Kwani shekhe, kuna ugumu gani pale wa kuoga kiasi kwamba mpaka mashekhe mchukue nafasi hiyo ya kwenda kuogesha?
Kwanza kusema mashehe nasema sio sahihi.
Baadhi shekhe,
Hata hiyo baadhi, hakuna shekhe, mtu yoyote anayebeba jina la shekhe kwa uhalisia wake hawezi kufanya ujinga huo.
sababu tunasikia shekhe fulani shekhe fulani
Sio shekhe wahuni tu fulani au amepewa jina la ushekhe basi.
wauni fulani ambao wamejiingiza kwenye kikundi cha mashehe.
Wamejipa majina ya ushekhe. Na Shekhe Ayubu, kwa mukhtasari sana ni kwamba wanawake wa Kiislamu wanatakiwa kusoma dini yao. Ndio kitu pekee kitakachowaokoa na upumbavu huu ambao unaingia kwenye jamii yetu, kwa sababu wakati mwingine unakosa mtu maneno ya kusema mpaka unasema maneno magumu kama haya.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia mwanamke wa Kiislamu aende achukuliwa na mwanamume ajnabi, waende bafuni, amwagie maji, amuogeshe, huyu kitakachofuata hapo ni kitu gani?
Amuogeshe. Hapo watatu wenu shetani hapo.
Sasa mwanamke hawezi kudhalilishwa kiasi hicho, kwa sababu huo ni udhalilishaji. Uislamu hauwezi kumdhalilisha mwanamke kiasi cha kuambiwa kwamba mwanamke hawezi, kuna hali fulani za kisheria za ndani kama hivyo hawezi kuzifanyia mwenyewe mpaka akafanywa na mwanamume. Hakuna Uislamu wa namna hiyo, haupo.
Haupo.
Mwanamke anatakiwa kuoga, na uogaji wa eda kwanza kwenye eda kuna kuoga?
Sijui tunaona hiyo, kuna mtu kwenye nani anaogeshwa eti ndio ndo umeimaliza eda tunakuogesha kama ilivyokuwa kule akimaliza nani damu yake ya nifasi, na huku nao wanafanya kwenye maisha yetu.
Yes, yani watu wanaoogesha ni kwenye nifasi. Kwenye eda hakuna kuoga.
Sheikh, wewe hujakutana nayo.
Nazungumzia sheria.
Wewe unazungumzia sheria, mimi nazungumzia uhalisia.
Nazungumzia sheria. Kwenye eda hakuna kuoga. Eda ya mwanamke inaisha kwa kuisha ule muda kwenye kufiwa. Muda ukiisha na eda imeisha hapo hapo. Kwenye eda ile ya hedhi, ya kwenye kuachwa kwa mwanamke kwenye hedhi, maana yake akimaliza tu hedhi yake ya tatu ile eda imekwisha, hata kama hajaoga. Sasa kuoga ni kuoga janaba au kuoga hedhi, kuoga sijui nifasi, uogaji ni wa aina moja. Sasa mwanamke aliyejifungua amekaa nifasi yake amemaliza, eti mpaka aje shekhe aje amuogeshe, huu ni upuuzi tu wa watu kutotaka kusoma. Kwa sababu we janaba ukiwa kukutana na mume wako ulikuwa unaogaje?
Unaoga mwenyewe,
Ndio hivyo basi, vile vile ulivyokuwa unaoga janaba ndio hivyo hivyo unavyooga nifasi, hakuna mabadiliko.
hakuna mabadiliko.
Ama kwenye swala la eda ambalo mimi nalifahamu Bwana Ayubu, kuna swala la kuwekwa eda na kuondoshewa eda ambayo hili wanalifanya wanawake.
Naam, naam. Kwa tunakuja kwa bora umeingia mwenyewe.
Ndio hicho kitu ulichosema kuogeshwa kwenye eda, mimi nachokumbuka ni kuwekwa eda au kuondolewa kwenye eda.
Naam. Naam, tuendelee pale ambapo uliposema unachokifahamu wewe kwamba wanawake kuna ile kuwekwa na kuvuliwa.
Kuwekwa na kuvuliwa eda, naam.
Naam, naam.
Kuna tena wenyewe utaratibu wao, mwanamke aliyewahi kukaa eda ndiye anayeweza kumweka mwanamke mwingine eda.
Yaani aliyopitia ile hali
Ile hali ya kufiwa ndio anamuweka mwanamke aliyefiwa leo mpya eda.
ndio anamweka hatari. Hatari ama.
Na ikimalizika eda, wanawake wanakwenda tena pale, kuna shughuli zinafanyika za kuondolewa,
Wengine wanafunga hadi mziki.
wanaendelea sasa achilia mbali mambo ya muziki hayo, ile eda yenyewe haiondoki mpaka iondolewe. Sijui wanafanyaje katika kuondoa, lakini sheria ni muda tu.
Kwanza mwanamke anakuwa wakati gani yuko ndani ya eda? Mumewe akifariki, taarifa tu akiipata taarifa ya kifo, yuko ndani ya eda hapo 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 hapo, popote pale alipo ndio hapo hapo.
Ya mumewe kufariki anaianza hapo hapo, sio mpaka usubiri azikwe.
Hakuna mtu akuja sasa ndio namuweka eda. Hakuna hiyo habari, hayapo kabisa katika sheria.
Hayo mambo hayapo. Inamtaka hata kama wewe umesikia yupo South Africa mathalan,
Yuko huko tayari, yuko kwenye eda.
sio mpaka afike ulione.
Na sehemu ya kukaa eda, mwanamke anatakiwa akae eda pale ambapo taarifa za msiba mumewe zilimjia.
Sasa mathalan amekuja Dar es Salaam shekhe, mkazi wa kijijini,
Hizo ni dhurufu zinazingatiwa kwenye sheria.
zinatambulika Lakini maana yake unachomaanisha hapo, inapomkuta sio ahamishwe, yupo kwenye nyumba yake.
Naam. Ahamishwe apelekwe sehemu nyingine,
Utaratibu
labda kuwe kuna dharura ya kufanya hivyo. Kwa mfano, mtu anaweza akajiwa na taarifa ya kifo cha mumewe akiwa nyumbani kwao kwa babake na mamake. Sasa unamhamisha kwa babake na mamake, unampeleka wapi? Sheria inamtaka akae eda pale ambapo taarifa za mumewe zimemfikia. Habari zimemfikia, yuko kwa babake na mamake. Sasa kule si ndio bora zaidi kukaa eda kwa wazazi wake?
manake wazazi wake wapo, faraja kidogo ataipata
Tatizo ni kwamba ameenda kwa shoga,
kwa rafiki huyo
kwa rafiki yake huko mtaani, amekwenda kwa shoga yake, amekaa, ameletewa taarifa. Huwezi kumwambia sasa abaki pale pale, japokuwa eda inaanza pale pale, lakini hawezi kubaki pale pale nyumbani kwa watu. Kutakuja wanaume ambao sio maharimu zake, mume wa yule rafiki yake sio maharamu yake, itakuwa ngumu ile muingiliano pale pale. Ndio hiyo dharura ya kuweza kumhamisha na kumpeleka kule ambako anaweza kukaa. Au vitu vingine, wakati mwingine kuna masuala ya maslahi ya mwanamke. Unajua sasa hivi wanawake jinsi wanavyolalamika kudhulumiwa, hasa waume zao wanapofariki. Hizi habari japokuwa zinakuzwa sana, lakini zipo. Wanawake wanadhulumiwa na wanadhulumiwa sana. Sasa fikiria mwanamke kajiwa taarifa za kufa mumewe, yuko kwao. Maana yake akisema abaki kule kule kwao mpaka akirudi kila kitu kimeondoka.
huku mpaka akirudi anakuta nyumba tu ambayo kila kitu ndani hakipo,
Kila kitu, hata hiyo nyumba pia anaweza asikute.
akakuta nje pia anazuiliwa kwamba ishauzwa.
Nyumba ishauzwa. Makaratasi yote, vitabu vya benki vya mumewe, kila kitu watu wamesomba. Kwa hiyo hiyo nayo vile vile ni dharura. Akisikia tu mumewe kafa huko huko aliko, akifanya haraka arudi nyumbani kwake akaweke vitu vyake vizuri. Hizo ni dharura vile vile zinaweza zikaangaliwa katika kumtoa mwanamke pale alipopata taarifa, kumpeleka sehemu nyingine au kumpeleka pale kwake.
Na mwanamke yuko kwenye eda anaruhusiwa kuonana na mtu yoyote, maana kuna baadhi ya watu
Wale ambao hawakuwa yani yale asiyoruhusiwa kabla ya eda ndio hayo hayo ambayo haruhusiwi hata baada ya eda. Sisi tuna vitu tunavifanya haviruhusiwi. Kukaa faragha mtu, kwa mfano mtu na shemeji yake, tukuta nyumba nzima watoto wameondoka, kaka ameondoka ameenda kazini, watoto wameenda shule, kabaki shemeji na shemeji yake,
wapo wawili
wenyewe wamekaa sebuleni wanaangalia TV. Hii ni haramu, hairuhusiwi. Kwa hiyo hiyo sio wakati wa eda tu. Sasa sisi tunakuja kuitekeleza wakati wa eda, kwamba wakati wa eda hata kusalimiwa pia, yule mama akisalimiwa na mashemeji zake pia haitikii,
hata kitikia anaangalia chini,
au akitikia ehe. Sasa yale yasiyofaa kabla ya eda ndio hayo ambayo hayafai ndani ya eda.
hakutazami kabisa.
Yale yote yaliyokuwa yanafaa nje ya eda yote yanafaa ndani ya eda, isipokuwa yale maalumu yaliyotajwa kama hayo mapambo na vitu vingine.
Kwa taratibu ni ule ule tu ambaye alikuwa uongei naye kabla,
Tibu ni ule ule. Anaweza kakaa zake sebuleni, akaa kama kuna TV anataka kuangalia Africa TV akaangalia kama kawaida, maisha ya kawaida.
Yaani maisha yake ya kawaida yanaendelea.
Akitaka kuingia jikoni kupika anaingia, hakuna shida. Na pia wanawachuoni wamefika mbali, anasema kama mwanamke huyu ni mwajiriwa na labda ruhusa aliyopewa labda ya msiba imekwisha, anaruhusiwa kwenda kazini kwake.
Kisheria hiyo haina shida.
Kabisa, haina shida. Anaenda zake kazini, anarudi, lakini bado aendelee kuchunga swala la mapambo, asijipambe kwamba sasa
Asijipambe. Kama alikuwa anaenda kazini anapaka poda, manake kuwe na tofauti.
kwamba kwa sababu ni sekretari, sasa sekretari hawezi kukaa pale bila rangi za midomo. Aache mapambo,
Abaki katika hali yake.
abaki katika hali ya kawaida.
Sawa, mwisho kabisa Sheikh, manake eda imeonekana ni kitu ambacho tunaifunga hii mada. Alhamdulillah, umepita kwa muda mchache lakini umegusa kila Kitu muhimu. Mwisho kabisa Sheikh, eda inaonekana ni kama jambo ambalo jamii fulani wameiweka na si ibada. Watu ambao wenye hili, ukumbusho wako, neno lako kwao, kusisitiza kuhusiana na ibada hii ya eda.
Kwa kusema kweli ndio ile tunasema kwamba hii si maisha na Qur'ani.
Ndio Qur'ani na maisha.
Watu warudi kwenye Qur'ani, waangalie Mola wao vitu walivyowaelekeza kuvifanya, watu walivyoamrishwa kuvifanya.
Naam. Naam.
Tutakuja kukataa vitu vya kidini kwa sababu zisizoeleweka.
Naam.
Unaikataa eda wakati Mwenyezi Mungu ndio ameamrisha watu wakae eda. Kwa hiyo watu warudi kwenye Qur'ani mara kwa mara. Muislamu atakiwa afungamane na Qur'ani, asiiache Qur'ani. Jambo jingine nataka kulisahau kidogo. Tumesema kushikamana na Qur'ani, kurudi kwenye Qur'ani. Basi tubaki hapo, nikilikumbuka inshallah tutakuja kulizungumza.
Sawa, tushikamane na Qur'ani. Na Sheikh anasema tubaki hapo, na hata hilo ambalo tutalikumbuka litatoka ndani ya Qur'ani, na ndiyo maana tumekuletea kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Tukushukuru wewe ambaye tulikuwa wote tangu mwanzo. Imani yetu inatuambia utakuwa umepata somo kubwa sana kuhusiana na eda. Langu jina naitwa Ayubu Mgema, kwa niaba ya timu nzima ambayo inahusika na urushaji wa matangazo haya, tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kesho nayo ni siku, muda na wakati kama huu tutakutana tena hapa katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Ila kwa sasa tutoe nafasi kwa vipindi vingine vinavyofuata kutoka hapa Africa TV2. Usiondoke, endelea kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha. Kwa heri kwa sasa.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumibashiri.